Majina naitwa Boniface Daudi Mwankapa, ndio mwenyekiti wa vijana Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Chimala. Toka nimeingia madarakani mwaka 2022, matarajio yetu kwenye chama ni kukuza chama chetu kiende kizuri zaidi, tuwavutie wanachama, tufanye mambo yote yanayohusu jamii. Lengo kubwa ni kusapoti nchi yetu, na sisi ndio tunaongoza serikali. Lazima serikali tuongoze kwa umakini bila kuwabuguza hata wapinzani. Wote tuna haki kuishi kwenye nchi hii. Kwa hiyo kama chama tumejipanga kama kata ya Chimala, tunashukuru sana. Kwa mfano Daktari Samia Suluhu Hassan ametetea kituo cha afya cha milioni 540, ila tu tuna shida ya wauguzi kidogo, tuna wauguzi watatu. Tunaomba kama chama tuongezewe wauguzi kwenye ajira za wauguzi kitoka, basi tunaomba kata ya Chimala tupate hata wauguzi hata angalau wafike 10, maana kituo cha afya kutoka kuna wauguzi hao watatu, ongezeka hata 7 wafike 10, itakuwa vizuri zaidi. Maana hapa tunaanza na wagonjwa mpaka jana nimeenda pale kituo cha afya kuna wagonjwa mlaza watu wagonjwa kwa 4. Sasa kwa huduma wale wawili ambao wamebaki ni wachache mno. Tunaomba ajira za afya zikitoka tupate hata wauguzi wengine 7 wapya, waongeze wale watatu wawe 10 jumla. Baada ya kusema hayo, kuna hospitali nyingine, hospitali kongwe ya Chimala Mission. Ni hospitali inayodhaminiwa na wazungu wa Marekani, lakini nayo ina wauguzi wachache mno. Serikali pale imepeleka wauguzi 15 tu katika wauguzi 40 ambao wapo pale, na wenyewe wana upungufu mkubwa wa wauguzi. Tunaomba serikali isikie ili tuone tupate wauguzi katika Chimala, hospitali ya Chimala Mission, angalau ongezeke hata wauguzi 10 tena wengine. Maana hospitali ya Chimala Mission inahudumia sehemu kubwa, inahudumia watu wa Makete ambao ni Uwanji na Kituo wanakuja kuuguzwa hapa, inahudumia watu kutoka kata Itamboleo nao wanakuja kuuguzwa hapa, inahudumia watu kutoka kata Igurusi nao wanakuja kuuguzwa kwenye hospitali ya Chimala Mission, inauguza watu kutoka Utengule nao wanakuja hapa, Kongolo Msisi wanakuja hapa, ila tuna shida tu wauguzi ni wachache mno. Tunaomba serikali isikie, tunaomba wauguzi waongezeke katika hospitali ya Chimala Mission. Hospitali ya Chimala Mission imeanza kutoka mwaka 1965, ni hospitali kongwe. Hii katika wilaya ambayo ni hospitali ya kwanza. Baada ya hii ndio imekuja hospitali ya wilaya ambayo iko Rujewa, kata ya Rujewa. Kwa hiyo ni hospitali yetu ni kongwe mno, lakini na wauguzi wachache mno. Tunaomba kupitia leo mmekuja Baraka FM, mtusaidie kusupport, hata DMO wa wilaya atusaidie kutetea wauguzi hapa katika hospitali yetu ya Chimala Mission.
Sawa, labda pengine unatarajia nini hapo baadaye?
Hapa baadaye natarajia vitu vingi viongezeke. Kwa mfano kituo cha afya kile kimekuwa kikubwa mno na kimekuwa ni cha yani ni bora kuliko vituo vyote vilivyokuwa hapo awali. Natarajia hospitali ya Chimala Mission yenyewe imekuwa kubwa mno kwa sasa. Kwa hiyo hapa huduma inatoka ni bora na ni kubwa mno. Hii ikitoka hapa inakuja Ikonda na yenyewe kidogo tunafanya na Ikonda. Shida tu wauguzi hatuna, ila vifaa tunavyo vyote. Tunapiga ultrasound ipo, tuna x-ray ipo, tuna yaani kasoro tu waganga wataalamu ndio tumekosa katika hospitali hii ya Chimala Mission.
Sawa, pengine labda ni mafanikio gani ambayo yamefanyika tangu umeingia madarakani 2022?
Asante. Toka tumeingia madarakani 2022, hospitali ya Chimala Mission ilikuwa haina mashine ya ultrasound. Sasa hivi mtu akija mjamzito anapima, anajua mtoto ni tumboni yuko ana jinsia gani, kama ni wa kike au wa kiume anafahamika. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya hilo jitihada na imeongezea hela zake hapa kwa ajili ya kupata mashine ya ultrasound.